Kubwa sasa. Unajitambua na unajua mema na mabaya. Kwa hiyo na jambo moja ambalo naweza nikakushauri kwa sasa. Achana na marafiki ambao sio wema katika maisha yako. Sawa sawa.
Sawa anko, nakuahidi kitu kimoja, sitoweza kukuangusha kabisa. Yaani sitoweza kuwa na marafiki, nitafuata kila kitu ulichoniahidi na ulichoniambia. Yaani siwezi kukuangusha, siwezi kuwa na marafiki.
Basi vizuri. Na nazungumza hivyo nikiwa na maana kubwa sana. Kwa sababu ukiangalia swala la marafiki, mara nyingi unaweza ukawa na marafiki wengi sana, lakini hao hao marafiki wakawa ni watu wabaya katika maisha yako. Na ndio maana naongea hivyo. Na naongea mbele ya mzee Kigumu nikiwa na maana pia.
Ushike maneno nakwambia mjomba wako, maana hata hii heshima ya nyumba inaletwa na wewe utakavyojitunza na kujiangalia.
Sawa sawa.
Ukihitaji nyumba idharauliwe kule kuruka mara hapa mara pale mara yule mara huyu, hata hii nyumba itadharauliwa kupitia wewe. Lakini ukitulia, na nyumba itaheshimiwa hii.
Mi najua unachosemea wewe sasa wivu.
Ngoja niandike na nne sasa.
Huo wivu huo.
Ngoja niandike na nne.
Lakini mimi nishasema kwamba anko nishamwahidi sitaweza kumwangusha. Yaani nitafuata kila kitu alichoniagiza.
Sawa, kama ndio
Kwa usiwe na wasiwasi.
Sasa babu, mimi naacha kidogo, niko nje.
sawa, hakuna wasiwasi, wewe nenda.
Niko nje.
Wewe nenda tu.
Anko, natoka mara moja.
Eh? Unatoka? Unaelekea?
Tunatoka au unatoka?
Natoka, wewe unabaki hapa nyumbani.
Hebu unataka kwenda wapi?
Naenda huko sokoni.
Basi kama unaenda sokoni mimi nitashika kikapu.
Basi poa.
Kama unaenda sokoni mimi nitashika kikapu.
Wewe unabaki na nyumba.
Usiporudi.
Narudi.